Miongoni mwa habari kubwa ambayo imegusa vichwa vya habari ni hii inayotokea huko Mambele ambayo inamhusu msanii Justin Bieber, ambapo taarifa inasema ya kwamba Justin Bieber ameweza kufichua kuugua ugonjwa wa kupooza uso. Taarifa inaeleza kwamba mwanamuziki raia wa Canada Justin Bieber mwenye umri wa miaka 28 amefichua wazi ya kuwa anaugua ugonjwa wa kupooza uso baada ya matamasha yake kuahirishwa wiki hii. Justin ameweza kuthibitisha hayo kwenye video fupi katika ukurasa wake wa Instagram ambao una wafuasi zaidi ya milioni 240, ya kwamba hali aliyonayo ni kutokana na kugunduliwa kuwa ana ugonjwa unaoitwa Ramsay Hunt. Bieber ambaye nimemnukuu akisema, kama unavyoona jicho langu halikonyezi, siwezi kutabasamu upande huu wa uso wangu, kwa hiyo kuna kupooza kabisa upande huu wa uso wangu. Bieber akaendelea akasema, ni kutokana na virusi hivi vinavyoshambulia mishipa ya fahamu katika sikio langu na mishipa ya usoni na kusababisha uso wangu kupooza. Lakini Justin Bieber aliendelea akasema, hii ni mbaya sana, kama unavyoona natamani isingekuwa hivyo, lakini ni wazi mwili wangu unaniambia lazima nipunguze. Natumai mmeelewa. Nitatumia muda huu kupumzika ili kurejea kwa 100% ili niweze kufanya kile nilichozaliwa. Kama utakumbuka kwamba Bieber alitakiwa kufanya tour ambayo ilikuwa imeianzisha mwenyewe, ambayo ameita Bieber's Justin World Tour, ambayo ilianza toka Februari, lakini alitangaza kuahirisha kwa tamasha hilo baada ya kuonekanika uso wake hauko sawa. Lakini pia Bieber aliweza kuongezea na kusema ya kwamba amekuwa akifanya mazoezi ya uso ili kuweza kurejea katika hali yake ya kawaida, lakini hajui itachukua muda gani kupona. Lakini pia kulingana na kliniki ya moyo nchini Marekani, aliweza kuendelea akasema, mbali na upele, ugonjwa wa Ramsay Hunt unaweza kusababisha kupooza kwa uso na kupoteza kusikia katika sikio lililoathirika. Na kwa watu wengi dalili za ugonjwa wa Ramsay Hunt ni za muda mfupi, lakini zinaweza kudumu. Kutoweza kwa wagonjwa kufunga kope moja kunaweza pia kusababisha maumivu ya macho na kutoona vizuri, shirika hilo liliweza kusema na kuongezea kuwa ni kawaida kwa watu zaidi ya miaka 60. Lakini nikumbushe tu ya kwamba mwezi Machi mke wa mwanamuziki huyo Hailey Bieber aliyelazwa katika hospitalini kutokana na kuganda kwa damu kwenye ubongo wake, na baadaye alisema alipatwa na kiharusi na alifanyiwa upasuaji na kuziba tundu kwenye moyo wake. Hii ni miongoni mwa taarifa ambayo imewagusa sana mashabiki wa msanii huyu ulimwenguni. Hebu itazame hapa kidogo hiyo video akieleza kuhusiana na kile ambacho kinamsibu.
As you can probably see from my face, I have this syndrome called Ramsay Hunt syndrome, and it is from this virus that attacks the nerve in my ear and my facial nerves and has caused my face to have paralysis. As you can see, this eye is not blinking. I can't smile on this side of my face. This nostril will not move. So there's full paralysis in this side of my face. So for those who are frustrated by my cancellations of the next shows, I'm just physically, obviously not capable of doing them. This is pretty serious, as you can see. I wish this wasn't the case, but obviously my body's telling me I got to slow down. And I hope you guys understand. And I'll be using this time to just rest and relax and get back to 100% so that I can do what I was born to do. But in the meantime, this ain't it.